Pengine vuta ni kuvute iliyokuwepo baina ya mchezaji Fei Toto na klabu ya Yanga inaweza kuwa imemalizika, na ndiyo maana mchezaji Fei Toto ameamua kuifanyia makubwa siku ya leo klabu yake ya Yanga. Hakuna anayeamini hiki ambacho kimetokea, na hii yote ni kutokana na namna ambavyo kijana Fei Toto kwa siku za nyuma alikuwa akizungumzia klabu ya Yanga, lakini hasa yale maneno ya mama yake ya kwamba kijana Fei Toto hahitaji tena klabu ya Yanga. Kwa hiki ambacho Fei Toto amekifanya inadhihirisha wazi ya kwamba mazungumzo yamefanyika na sasa hakuna tena baya linaloendelea kati yao. Mambo yamekuwa ni mazuri. Washabiki wa klabu ya Yanga hawaamini hiki ambacho Fei Toto amekifanya kabla ya mechi ya TP Mazembe na klabu ya Yanga. Kupitia ukurasa wa Twitter, mchezaji Fei Toto ameposti logo kubwa kabisa ya Young Africans ambapo amesindikiza kwa maneno yasemayo "Home sweet home". Hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba namna gani mchezaji Fei Toto anapaheshimu Yanga kama nyumbani. Mashabiki wengi wametiririka katika komenti hapa, kila mmoja akizungumza la kwake. Huyu anajiita Teddy anasema huu ni uongo bwana, lakini huyu anajiita Alon Donat anasema welcome back fundi wa mpira, hakuna aliye mkamilifu, kama ukikosewa au ukikosa ni swala la makubaliano, nobody is perfect, ndiyo maana kuna toba. Tunaamini mno talenti yako fundi wa Zanzibari. Lakini huyu mwingine anajiita Kaboi Elias Philbert anasema au basi ngoja nikae kimya niongee na mwanasheria wangu, kisha ameweka emoji za kucheka. Na huyu amesema kaposti yeye au kuna mtu kashika simu yake pembeni hapo. Watu wanaonyesha bado hawaamini kwamba mchezaji Fei Toto ameiposti logo kubwa ya Yanga na akisema home sweet home. Lakini huyu anajiita Edward amesema Aprili 1 ila rudi nyumbani mtoto hatupwi kwao. Michael Jameson amesema umeamua ujifichie kwenye Full Days kuelezea ya moyoni, una kitu na utafika mbali. Lakini huyu mwingine anajiita Barwan anasema usitukane mamba kabla haujavuka mto, hata kama siku ya wajinga Fei we njoo jangwani. Watu wanaonekana kuendelea kumwita mchezaji Fei Toto arejee katika klabu yake pendwa ya Yanga, na wengi katika comment wanaonekana hawaamini kama ni Fei kweli ambaye ameposti hicho kitu ama akaunti yake imehakiwa. Komenti zimekuwa nyingi kweli kweli. Mseti Richard Mseti anasema welcome back our boy, lakini huyu Palon anasema shehe, utaweza kukaa benchi, ushazoea kucheza wewe. Anamaanisha kwamba pengine mchezaji Fei Toto akirejea ndani ya klabu ya Yanga atakaa benchi. Lakini huyu anajiitwa Godwin anasema rudi kaendelee kukiwasha, huna baya mwamba, umewafungua vichwa, waache kunyonya wachizi wa ndani. Hili ni somo kubwa, wewe wa kuzidiwa mshahara na Kisinda, hahaha, just jokes. Inaonekana amegusia kidogo kwamba mchezaji Fei Toto si mtu ambaye anapaswa kuzidiwa mshahara na Kisinda, na mambo yanaonekana kuwa ni mazuri kwa mashabiki wa upande wa Yanga, ingawaje hapo awali wengi walikuwa wanaonyesha kwamba hawataki Fei Toto arejee tena ndani ya klabu hiyo, lakini hivi sasa alivyoposti logo ya klabu ya Yanga na kuandika home sweet home, wengi wanaonekana kuvutiwa, na katika comment wengi wamekuwa wakimsifia na kusema kwamba arejee mikono salama. Huyu mwingine anasema nenda ulipotaka kwenda, utatuletea nuksi tu aisee, pengo lako halipo. Kama kawaida hawakosi mashabiki wa namna hii. Huyu Kisa Ipaja anasema huu mpira wa bongo unaingiliwa na mambo mengi sana, ni vile hamjui tu. Ishu ya Fei ilikuja kufunika tukio na sie tulivyo wazembe hatuelewi, tupo tupo tu, na hivi kaposti imetumika kuzima ishu. My country my people. Huyu yeye amehusisha tukio la Fei na mambo anayoyajua yeye. Huyu mwingine anasema we mbwa sio Fei.
Lakini mwingine anasema alo, kumbe kumlaani kote bado mnamuhitaji, hawezi kurudi tena, akaunti wamemhaki huyu. Huyu anajiita Kevo anasema kwa hiyo umewaona jamaa wajinga, sio parodi hili. Akirudi niiteni Zumaridi, niko pale mbinguni. Ushaanza kuchapwa na life eh? Kisha akaweka emoji za makopakopa. Huyu mwingine anasema hili ni parodi, rudi tujumuike kaka, siku ya wajinga. Pengine vuta ni kuvute iliyokuwepo baina ya mchezaji Fei Toto na klabu ya Yanga inaweza kuwa imemalizika, na ndiyo maana mchezaji Fei Toto ameamua kuifanyia makubwa siku ya leo klabu yake ya Yanga. Hakuna anayeamini hiki ambacho kimetokea, na hii yote ni kutokana na namna ambavyo kijana Fei Toto kwa siku za nyuma alikuwa akizungumzia klabu ya Yanga, lakini hasa yale maneno ya mama yake ya kwamba kijana Fei Toto hahitaji tena klabu ya Yanga. Kwa hiki ambacho Fei Toto amekifanya inadhihirisha wazi ya kwamba mazungumzo yamefanyika na sasa hakuna tena baya linaloendelea kati yao. Mambo yamekuwa ni mazuri. Washabiki wa klabu ya Yanga hawaamini hiki ambacho Fei Toto amekifanya kabla ya mechi ya TP Mazembe na klabu ya Yanga. Kupitia ukurasa wa Twitter, mchezaji Fei Toto ameposti logo kubwa kabisa ya Young Africans ambapo amesindikiza kwa maneno yasemayo "Home sweet home". Hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba namna gani mchezaji Fei Toto anapaheshimu Yanga kama nyumbani. Mashabiki wengi wametiririka katika komenti hapa, kila mmoja akizungumza la kwake. Huyu anajiita Teddy anasema huu ni uongo bwana, lakini huyu anajiita Alon Donat anasema welcome back fundi wa mpira, hakuna aliye mkamilifu, kama ukikosewa au ukikosa ni swala la makubaliano, nobody is perfect, ndiyo maana kuna toba. Tunaamini mno talenti yako fundi wa Zanzibari. Lakini huyu mwingine anajiita Kaboi Elias Philbert anasema au basi ngoja nikae kimya niongee na mwanasheria wangu, kisha ameweka emoji za kucheka. Na huyu amesema kaposti yeye au kuna mtu kashika simu yake pembeni hapo. Watu wanaonyesha bado hawaamini kwamba mchezaji Fei Toto ameiposti logo kubwa ya Yanga na akisema home sweet home. Lakini huyu anajiita Edward amesema Aprili 1, ila rudi nyumbani, mtoto hatupwi kwao. Michael Jameson amesema umeamua.